Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nasema ni asante kwa Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunamshukuru kwa msamaha. Tunashukuru Mungu kwamba yeye kila wakati anatustahilisha. Tuendelee kumwomba Mungu aendelee kutuongoza, aendelee kututetea katika maisha. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 17, tusome mstari wa 14 hadi 21. Walipoufikia tena ule umati wa watu, mtu mmoja alimwendea Yesu akampigia magoti akasema, Bwana, muonee huruma mwanangu, kwa kuwa ana kifafa, tena anateseka sana. Mara nyingi yeye huanguka motoni na majini. Nimleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponya. Yesu akajibu, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitawavumilia nyinyi mpaka lini? Mleteni hapa huyo mtoto. Basi Yesu akamkemea huyo mpepo, naye akamtoka, na yule mtoto akapona wakati huo huo. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu akawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba. Nawaambieni kweli, kama tu mkiwa na imani iwe ndogo hata kama mbegu ya haradali, mtaweza kuuambia mlima huu, toka hapa uende pale, nao utakwenda. Hakuna chochote ambacho hakingewezekana kwenu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Tumsifu Yesu Kristo. Mbona sisi tulishindwa kumtoa? Na wanaouliza ni wanafunzi wa Kristo ambao Kristo aliwapa mamlaka. Tukirudi nyuma kidogo kusoma Injili ya Mathayo sura ni ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohane ndugu yake, Filipo na Bartolomayo, Toma na Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkaanani na Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka. Aliwapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu. Kwa hivyo huduma ambayo inatendeka katika mikono ni huduma ya Kristo mwenyewe. Mwenyewe ndio amewapa mamlaka. Mamlaka ya deliverance. Sasa tunatarajia wafukuze, wafanye huduma, wasikwame mahali popote. Wasikwame mahali popote. Huduma ifanye nini? Iendelee mbele. Kazi ya Mungu iendelee mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo mada yetu imesema kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Mbona tulishindwa kutoa kile ambacho tumepewa mamlaka ya kutoa? Kristo mwenyewe ametujalia huduma, ametujalia mamlaka ya deliverance, ya kutoa pepo. Mbona sisi tulishindwa? Tumsifu Yesu Kristo. Mbona tunashindwa? Nafurahi swali limetoka kwa wanafunzi wenyewe, kwa sababu waliletewa mtoto wakashindwa, ikabidi Yesu apelekee huyo mtoto. Na Yesu alimwekea mkono, kafukuza pepo, pepo ikaondoka, mtoto akawa mzima. Sasa wanafunzi wanamuuliza, mbona sisi tulishindwa? Nakumbuka alishawapa mamlaka. Tumsifu Yesu Kristo. Alishawapa mamlaka. Mamlaka ya huduma. Alishawapa mamlaka. Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu anawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio shida yetu, imani haba. Mambo makubwa ya Mungu inatendeka kwa mikono ya wale ambao wanamwamini Mungu.
Mambo makubwa ya kimungu yanatendeka kwa mikono ya wale ambao wanafanya nini? Wanamwamini Mungu. Je, unamwamini Mungu? Uko mtu wa imani au imani yako ni haba? Kwa sababu ya imani haba, watu wanaanza kutangatanga. Badala ya kufukuza mapepo, wanajiunganisha nayo. Wanajiunganisha na nguvu za giza. Wanaenda kwa waganga, kwa wachawi. Wanaenda kwa vitu ambazo sio. Kwa sababu ya imani haba. Na hiyo inafanya sasa unakosa mamlaka ya kufukuza. Unakosa mamlaka ya kufukuza. Imani haba. Kwa sababu imani haba, watu wamejichanganya, wameingiza giza, ndio hao kwenye Illuminati, ndio hao kwenye waganga, ndio hao kwenye wachawi, ndio hao hata kuna muda wa kusali, ndio hao wanatoa sadaka zao kwenye nyumba za giza, kwenye altari za giza. Alafu unatarajia ufanye huduma ya wapi kweli? Pepo hatatoka kwa sababu ya imani haba. Hata waheshimu huduma, hawaheshimu mapadri, hawaheshimu kazi ya Mungu. Watu wako tu. Bora tumeamuka. Hakuna muda wa kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya imani haba, hakuna huduma itafanyika. Kwa hivyo huduma inaenda na imani kwa Kristo. Unaomba ukijua kwamba Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kutenda na atatenda kabisa. Imani haba. Watu wamejichanganya na kujichanganya kabisa. Umejichanganya hata na kile ambacho nitakana ufukuze, utafukuzaje? At the end of the day, mapepo yatabaki yameinuka. Nguvu za giza zitabaki zimeinuka.
Nguvu za kishetani zitabaki zimeinuka. Kwa sababu gani? Ya imani haba. Kumbuka tumesoma kwamba mamlaka tumepewa. Tuombe Mungu atusaidie tuwe watu wa nini? Wa imani. Angalau boost imani yako kidogo. Tu boost imani yetu kidogo kiasi. Tusiwe watu wa imani haba. Tumtegemee Mungu, tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu. Mungu ataendelea kutuongoza. Mungu ako tayari kututumia, lakini tuonyeshe kwamba tuko na imani kwake Mwenyezi Mungu. Imani haba ni mbaya. Na tunapoingia kwenye huduma, unaenda ukidoubt kwamba sijui Mungu atatenda ama atatenda, sijui niongezee nguvu zingine za sijui wapi, za majini za nini, ama sijui nifanye nini. Nitakana unaenda kwenye huduma ukiwa na imani. Imani kwamba Mungu anaenda kutenda. Imani kwamba Kristo anaenda kutenda. Tusichoke kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu, tumsadiki Mungu. Hii ni aibu ndogo ndogo sasa yenye inafanyika hapa. Ona, Yesu amefika. Mtu mmoja akamwendea Yesu akampigia magoti akasema, Bwana, muonee huruma mwanangu, kwa kuwa ana kifafa, tena anateseka sana, mara nyingi yeye huanguka motoni na majini. Na kweli, kwa sababu hiyo hali ya kifafa unapata haizi control, unaweza anguka mahali popote. Nilimleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponya. Hawakuweza kufukuza yule pepo. Hawakuweza. Hawakuweza. Ndio maana nimemleta kwako, wewe pambana. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anasema, Yesu akajibu, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka. Mambo ni mawili. Kizazi hakina imani, tena kimepotoka, kimeacha njia zake Mwenyezi Mungu. Kizazi kilichoacha njia zake Mwenyezi Mungu. Sasa tukiacha njia za Mungu, unataka tutembelee wapi?
Ndio kupotoka. Tumeacha maadili ya kanisa, maadili ya kibibilia, mafundisho ya kanisa. Sijui wengine wanasema tunataka kutumia science, tunataka kutumia nini? Kupotoka. Tuombe tu Mungu atusaidie. Turudi kwenye njia, turudi kwenye barabara kuu, ambapo ni kushika amri za Mungu, kutenda mapenzi ya Mungu, kuishi kulingana na mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa sisi kutenda mambo. Kumbuka Kristo alitupa mamlaka. Anauliza, nitakaa nanyi mpaka lini? Yaani nitakuwa nakaa nanyi kuwafukuza hizi mapepo mpaka lini? Nataka mfukuze wenyewe. Wenyewe mkazifukuze ziende. Sio kukaa hapa kuniangalia. Sio kukaa hapa mkisema mimi nifukuze. Kristo anataka tukafanye. Ndio anasema nitakaa na nyinyi mpaka lini? Mamlaka nimewapa, huduma nimewafundisha. Shida yenu ni nini? Nitawavumilia nyinyi mpaka lini? Kumbe hata tunaposhindwa kufanya huduma, yani Kristo amekuwa akituvumilia. Pengine watajaribu kesho, pengine kesho kutwa watafanya vizuri. Leo ametuambia waziwazi, nitawavumilia nyinyi mpaka lini? Ni wakati wa kuchangamka. Ni wakati wa kuchangamka na kufanya kazi ya Mungu. Nitawavumilia mpaka lini? Mleteni hapa huyo mtoto. Tusiache Kristo aseme atatuvumilia mpaka lini. Tuingie kwenye huduma, tukafanye huduma. Tukafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu Kristo mwenyewe ameshatupa nini? Mamlaka. Hakuna cha kuwa watu wavivu wavivu. Kristo mwenyewe ameshatupa mamlaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hivyo wanafunzi walishindwa, lakini Kristo wakampelekea mtoto, kakemea pepo, mtoto akawa vizuri. Sasa wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Mbona tulishindwa? Yesu akajibu, kwa sababu ya imani haba. Nimesema imani haba, kutomwamini Yesu, kujichanganya, kutojiandaa vizuri kwenye huduma. Na amuka tu nasema naenda kufukuza. Utafukuza nini? Wewe ndio utafukuzwa. Na watu wangapi wameenda kwenye huduma wakifikiria ni kusema tu pepo toka. Wamepigwa, wamepata mashambulizi. Wamepata nini? Mashambulizi. Kwa hivyo inahitaji kujiandaa vizuri. Prayer and fasting. Tunapojiandaa, ukijiandaa vizuri hapa ndio kwenye huduma utaona mambo makubwa ambayo Kristo afanya atatenda. Kuingia kwenye huduma ukifikiria ni wewe ndio unatenda bila kujua kwamba anayetenda hizi miujiza ni Kristo. Acha maringo, acha majivuno, kuwa mpole. Ingia kwenye huduma na upole, unyenyekevu, maisha ya sala na kuweka imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi namwamini Mungu, ninapoenda kusali atatenda. Na kweli Mungu hatakuacha. Atafanya nini? Atatenda. Tuwe na imani. Na Kristo mwenyewe ametuongezea, amesema hata ikuwe imani ndogo, utasema utang'oa mtu kutoka hapo utaenda. Hii nini itafanyika? Yaani mambo makubwa ya Mungu yatatendeka bora tuko na imani kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe imani kubwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, kwa ulinzi na kwa baraka ambazo umezidi kutujalia. Nakushukuru kwa kila mwana Padre Pio, na kushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa na mada, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo, na umetuambia kwa sababu ya imani yetu haba. Tunaomba Kristo kaimarishe imani yetu, kafufue imani yetu, kafanye imani yetu ikawe kubwa, kafanye imani yetu ikaongezeke, ili tunapoingia kwenye huduma tusiaibikie huko, tusije tukasema mbona haikutoka. Taka tutoke kuna ushuhuda kwamba tumesali na Mungu umetenda. Kule ambako tumejichanganya, kule ambako tumejiingiza kwa vitu ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu, naomba Mungu ukatuondolee kabisa. Tunaomba neema ya utakaso, tunaomba neema ya kuwa vizuri. Katutakase na katuweke vizuri. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tutetee katika maisha, tutetee katika nia zetu, tutetee katika familia zetu. Njia zifunguke, tupate ushindi na tupate mema mengi kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Kutana na mahitaji ya kila mwana Padre Pio, hasa hitaji la kuimarisha imani yetu, ili tukutumainie Na tukutumikie na tusiaibike au tusije tukashindwa katika huduma, kwa sababu sifa na utukufu zinakurudia wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, na Mama Bikira Maria zidi kutuombea ili imani iimarike. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.